Yako kuinuliwa na kubarikiwa. Na sisi tunaposikia ya kwamba milango imefunguka, tunafikiria kuingilia hiyo milango ni njia rahisi. Na ndio maana watu wengi wameishi katika hali ya kuimba kawimbo ya kwamba Mungu aliniahidi watoto wangu watasoma na wataenda mbali. Ndio, ni Mungu alisema nimefungua mlango katika familia yako ya watoto wako kusoma. Mungu akasema nimefungua mlango wa jamii yako kuinuliwa na kutajirika. Mungu akasema nimefungua mlango mkubwa wa huduma yako. Lakini tuliposikia sauti ya Bwana tukapumzika na tukasema na tukafikiria kuingilia hiyo milango ni automatically, but not sure. Ndio upitie huo mlango, kuna vita unapigana. Ukisoma katika kitabu cha Danieli, na quote hii maandiko kwa sababu nataka nisome maandiko machache. Katika kitabu cha Danieli 10, andika hapo. Ukisoma kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 14 na 3, Biblia inasema ya kwamba wakati Danieli aliamua kuomba maombi ya siku 21, alipopiga magoti yake mara ya kwanza ama wakati wa kwanza, for the very first time at the beginning of his prayers, Mungu wa mbinguni alijibu maombi yake na akatuma malaika. Kwa sababu wakati tunaomba maombi yetu yakikubalika na Bwana, anatuma malaika wa kutuletea majibu ya maombi yetu. Na wakati Mungu alituma malaika wake akapelekea Danieli majibu, Biblia inasema ya kwamba alipofika katika ulimwengu wa anga, anga ya kiroho, spiritual realm. Na ni vizuri uelewe hapa, wakati Mungu ameongea kwa madhabahu, wakati Mungu ametumana neno la kiunabii katika maisha yako, ujue hapa katika ulimwengu wa kiroho kuna ufalme ambao hutawala. Na ndio Biblia inasema katika kitabu cha Ephesians chapter number 6 and verses 12, kupigana kwetu si kwa walio na mwili na nyama na damu, bali tunapigana na maroho na ufalme utawalao katika ulimwengu ambao umejaa giza. Kwa hivyo ni vyema ujue na uelewe, Mungu kuongea ni jambo moja, na ile sauti Mungu ameongea ndiyo ipenye ni jambo lingine, kwa sababu hapa angani kuna ufalme ambao huwa unasuiria jawabu na majibu ya maombi yako. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Danieli alikuwa anaendelea na kupigana vita ya maombi na kufunga, mfalme wa Persia, the king of Persia, alikuwa ameshika na amesuiria malaika aliyekuwa ametumwa na majibu ya Danieli. Akaomba, anaomba usiku na mchana, anapigana vita, akimwambia Bwana nikumbuke, akimwambia Bwana unajua wewe ndiye ninatumikia, Ngai nĩũĩ ndirĩ ndainamĩrĩra ngai cia mĩhianano. Anaomba, anang'ang'ana, lakini majibu ya maombi yake ilijibiwa from the word go. Praise the name of the Lord. Na hivyo ndivyo imefanyikia wengi katika maisha ambayo tunaishi, kwa sababu tumekosa kuelewa na kujisikia katika kiroho ili tuweze kupigana vita. Mambo ingine inafanyika katika familia zetu, mambo ingine inafanyika kwa kanisa, inafanyika kwa biashara zetu. Tunasema ilikuwa iwe hivyo. Haikuwa iwe hivyo. Kama kungepatikana mtu atasimama katika nafasi. Habakuku alisema, The book of Habakkuk chapter number 3. Kasema ya kwamba, I think ni hapo tuta confirm. Akasema nitasimama kwenye zamu yangu ya kulinda ili Bwana aseme nami. Nitasimama kwenye zamu yangu ndiyo Bwana wa mbinguni aweze kusema na moyo wangu. Mwathani arogocwo. Ni vyema uelewe mama, ni vyema uelewe mzee, ni vyema uelewe wewe kijana. Hata kama kwenu kulitembea watumishi wa Bwana ukiwa mdogo, wakatabiri utasoma na utakuwa mtu mkubwa, ujue hiyo maneno na hiyo maombi ilipojibiwa, kuna mfalme anaitwa mfalme wa Persia ambaye hutawala katika ulimwengu wa kiroho, na amezuilia baraka za wengi, amezuilia majibu ya wengi, kwa sababu sisi tulikaa in a comfort zone. Ngai akiaririe, Ngai akiugire ni akundathima. Si Mungu alisema atanibariki? Si Mungu alisema watoto wangu wataenda mbali? Tunajishughulisha na kutafuta mali na pesa ya kusomesha watoto bila kuelewa katika ulimwengu wa giza kuna mfalme ambaye huzuilia majibu ya maombi yetu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nataka tusome neno katika kitabu cha First Corinthians, Wakorintho wa kwanza 16. Biblia inasema, washa nisome na Biblia ya Kikuyu. Na ni vyema ujue every opportunity provided by God comes with opposition. Kila mlango ambao umefunguliwa na Mungu wa mbinguni unakuja na opposition. Nyina Shiro ndĩroiga atĩrĩrĩ, mũrango wothe Ngai ahingũra rĩ, warahũkanagia na thũ. Ũngĩenda kũmenya mũrango nĩ Ngai ũhingũrĩte, rora ũrĩa thũ ciarahũkaga hĩndĩ ĩrĩa watua kũingĩrĩra mũrango ũcio Ngai ahingũrĩte. Rora ũrĩa ũng'eng'anaga, rora mbara iria ũrũaga, tondũ mũrango wothe wahingũrwo nĩ Ngai no nginya thũ ciarahũke, nĩgetha ũput effort ũrũgame ithenya-inĩ rĩaku ũingĩrĩre mũrango. Tugaga ũthamaki kuma hĩndĩ ya matukũ ma Johana Mũbatithania wĩgwatagĩrwo kĩa hinya. Na niĩ ndoka gũkwĩra mĩrango ĩyo yothe Ngai akũhingũrĩire nĩgetha ũmĩhĩtũkĩre na ũmĩingĩrĩre, you have to fight. You have to fight. Hallelujah. Ole wao wale hawapendi kupigana vita za kiroho. Monaga ngurukuhĩ cia kĩroho makora. Na jana overseer alikuwa anaambia wasee wasiwe watu wa kuhĩngwo, wa kuondokea vita, wa kukaa kando, kwa sababu milango ingine ndio tuingilie, tunahitaji kupigana vita. Sasa Paulo akasema ya kwamba nĩ gũkorwo nĩ ta kũhingũrĩrwo hingũrĩirwo mũrango mũnene, ngakĩona hingo ya kũruta wĩra mũno kuo, nacio thũ nĩ nyingĩ. Mwathani arogocwo. Nacio thũ nĩ nyingĩ. Paulo alikuwa mtumishi wa Bwana na alikuwa mti wa mafuta. Na kama kuna mtu alifanya kazi ya Mungu kwa juhudi na akaasha legacy kubwa kati ya mitume ambao Yesu alifanya kazi na wao, is a Paul. Na ujue Paul kuna mahali alisema mimi ndiye mdogo kwa wote, lakini ni mimi nilifanya kazi kubwa. Na anaongea anasema ya kwamba ni kama kuna mlango ambao Bwana amefungua kwa ajili yake. Nĩtahingũrĩirwo mũrango mũnene no thũ nĩ nyingĩ. Ĩra ũcio ũngĩ, mũrango ũcio ũhingũrĩirwo thũ cia kũũhinga nĩ nyingĩ.
Na hata tukiona watoto wetu wamesucceed, wameajiriwa, wa mama, tuweke kiburi chini, tuombe, kwa sababu huo mlango mtoto wako amefunguliwa na Bwana, kuna adui wengi wamesimama wamzuilie. Hata kama mume wako amefunguliwa mlango mkubwa na Bwana, usiringe, nyenyekea, omba, pigana vita, kwa sababu maadui ni wengi wa kuzuilia asipitie huo mlango. Na wakati nilikuwa ninafikiria juu ya hili neno, nilikuwa ninafikiria juu ya, kuna mahali nilikuwa jana na nikapigiwa simu na mtu na akaniambia, tukaongea, nikamwambia tuko na msiba pale kwetu, ndio sijapatikana mahali tulikuwa tukutane. Na wakati tulikuwa tunaongea akaniambia kuna kesi ingine kama hiyo imepatikana kwa rafiki yangu, na ni ya mtoto ambaye alikuwa ameingia chuo kikuu, mwana ũraingĩrire university first year, kũrekwo mũcango, mwana araingĩra university ararĩhĩrwo mwaka mũgima, na rĩrĩa ararĩhĩirwo mwaka mũgima, huyo mtoto hakuwa na shida ya mwili, hakuwa amegojeka, na wazazi wake waling'ang'ana wakafanya mchango ndio wapate karo ya kusomesha mtoto wao, na akaingia shule. Alipoingia shule, na kanisa niwaambie, shaitani ndanogaga, we nĩwe ũnogaga nĩ kũrũa, shaitani ndanogaga. Na kuna mbinu nimejua mwaka huu shetani hutumia. Ukipigana uingilie mlango huu, anafunga huu mwingine, anajaribu kuzuilia huu mwingine. Kwa hivyo usione mlango mmoja umefunguka, upumzike, useme sasa maombi imejibiwa. Endelea kupigana, tũkũrũa nginya Jesu acoke. Na nikasikia ya kwamba huyo mtoto aliamka vizuri, walikuwa wanaishi kwa nyumba wakiwa wawili, na wakati waliamka, mmoja alikuwa na morning classes, akatengeneza breakfast na wakakunywa, na akabaki akifanya study akigojea mwingine ama akigojea masaa yake ya kwenda kufanya kuingia classes. Arĩa mathomaga university nĩ moĩ ũguo nĩguo nĩ gũthiaga ũguo. Atĩ rĩrĩa aratigirwo mwana ũcio rĩ, agũire, araumire nja aragwa, na ni kijana, alitoka nje akaanguka hapo nje. Neighbors wakaona ameanguka, wakamchukua kumpeleka hospitali, akapimapimwa, akapigwa picha, arerwo atĩ ngoro nĩ nene. Na within a very short time mwana ona ndanakorwo ekĩrwo mĩrukĩ. Ndĩreragwo arathikirwo last week. Hau he Ngai. Ngai arekire mbeca andũ macange na wendo mwana aingĩre university acoke akamũrage. Ni milango ambayo inafunguliwa na Mungu, tunashindwa na tunakosa kuelewa nafasi yetu ya kupigania hiyo milango. Tuingĩrĩre mĩrango ĩyo na twamũkĩre kĩrathimo kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mĩrango ĩyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo akasema, washa nisome ya Kiswahili. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, wa kufaa sana, mlango mkubwa. For a great and effective door has opened. Peter, ukisikia neno effective ni kusema huo mlango umefunguliwa, uingilie huo mlango, ukulie matunda ya huo mlango. The divine opportunity ambayo Bwana amekupatia uifurahie. Lakini anaendelea kusema, and therefore, many adversaries. Maadui ni wengi wakuzuilia mlango Uingilie. The great door means, inamaanisha nini? Mlango mkubwa ambao Bwana amefungua ni inamaanisha baraka za kila aina. Baraka za kila aina. Kama ni biashara unahesabu baraka. Kama ni kwa watoto unahesabu baraka. Kama ni kwa huduma unahesabu baraka. Lakini maadui ni wengi wameinuka wa kusuilie usipitie katika ule mlango. Bwana anakupatia ndoa, anakufungulia mlango wa ndoa, unapata mume, lakini shetani anaishi kupigana na wewe mpaka hiyo ndoa usiifurahie iishe. Mungu anafungulia mtoto wako njia, anaajiriwa kazi. Badala ya mfurahie huo mlango ambao Bwana ameufungua, magonjwa inaingia kwa familia. Ukifungua biashara, badala ya huo mlango Bwana amekufungulia ufurahie, unakuta hiyo biashara ukiketi chini na kalamu na kitabu unahesabu only loss. Mlango ndio umefunguliwa, lakini tunakosa kuelewa maadui ni wengi, wasuirie tusipitie huo mlango. Na ukifaulu uupitie, maadui yanaapa, hautafurahia matunda ya huo mlango. Sasa Biblia imeendelea kusema hapo katika kitabu cha Danieli 10 mstari wa 12 na 13 hapo, wakati Danieli aliendelea na kuomba, ndio Mungu alituma malaika ambaye tunasema ni malaika wa vita, anaitwa Mikaeli. Na wakati mwingine ukiomba maombi, uombe maombi usikie hii maombi ni kama haiendi, anza kuomba Bwana. Bwana, kwa sababu yaweza kuwa malaika aliyetumwa na majibu yangu amezuiliwa katika ulimwengu wa anga ya kiroho na mfalme wa Persia. Tuma Mikaeli. Kuna wimbo unaibwa hivyo, ate tuma malaika, tuma Mikaeli apigane na wao. Na ni vyema kuelewa na ni vyema kusoma Biblia. Tunaelewa kila mahali tukifika ni maombi ya aina gani tunafaa kuomba, ni vita ya aina gani tunafaa kupigana. Sasa Danieli alipokuwa anaendelea kuomba, Mungu akatuma malaika Mikaeli akaanza kupigana na yule mfalme wa ulimwengu wa giza. Mwathani arogocwo. Nĩ waigua ũrĩa Efeso yugaga kũgiana gwitũ ti kwa arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na maroho na mothamaki. Kwa hivyo ithe wa Shirũ, ndũrabatara mbara imwe wĩ ũrũe, ũrabatara gwĩta Ngai ũtagũtigithĩria atũmane, ũcokerio macokio, Mikaeli atigwo akĩrũa. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation, in the book of Revelation, I think ni chapter 12, huwa inaongea juu ya yule mama aliyekuwa mjamzito na alikuwa karibu kuzaa, na Biblia inasema joka mkubwa akaonekana akiwa pale amegojea yule mama azae ameze mtoto wake. Na Biblia inasema alipozaa, Mungu alituma malaika kutoka mbinguni akachukua yule mtoto akasaidia mama. Tunahitaji kumuita Bwana kwa sababu baraka zetu na milango yetu kuna joka imegojea. Kwĩna ndamathia ĩikarĩte ũguo yathamĩirie kĩrathimo kĩrĩa Ngai arĩtie nĩ gĩaku, gĩkĩrekererio ũguo ĩkĩmerie. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio aciarire mwana, Ngai agĩtũma mũraika agĩũka akĩoya mwana, na nyoka nĩ yanyitirwo nĩ marakara mũno. Ĩra ũcio ũngĩ, ona wahotanĩrwo ũmenye shaitani nĩ mũrakaru. Hata kama unaona kama umefaulu, excuse me, nĩkĩo wonaga andũ makinya harĩa makaringithio nĩ ngoma haha, tondũ mũndũ wa gĩtaũ aiguire ta thiĩ akĩnyitwo nĩ kiburi.
Ndahutĩkaga, ndahekaga ũhoro, ndararirikana kwĩ ngoma, kwĩ ndamathia yathamĩtie kanua Charles ĩmerie kĩrĩa ũgũciara. No ũhoe Ngai akũhe hinya wa gũciara. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Isaia rĩmwe oigire, Hezekia oigire, mũthamaki wetagwo Hezekia akiuga mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene, mũthenya wa ngũmano, tondũ ihinda rĩa gũciara ciana nĩ ikinyu, no hinya wa gũciara gũtirĩ. Na rĩrĩa Ngai aheana hinya wa gũciara, nayo ndamathia ĩkoragwo yathamĩtie kanua ĩmerie kĩrĩa gĩaciarwo. Praise the name of the Lord. No tũrũire, no tũhoire, ni juu yako na ni juu yangu tuelewe vita ambayo tutapigana kwa sababu ya baraka zetu. Haijalishi Mungu aliongea maneno gani juu yangu, haijalishi ni milango ngapi ya baraka Bwana amefungua, haijalishi ni milango ngapi ya huduma Bwana amenifungulia, lakini ni lazima nielewe kuna shetani amezuilia nisiingilie ile milango, na nikiingilia nibahatike niingilie, kuna mwingine amegojea ameze hiyo baraka. Mnashika kanisa, mnashika? Ni vyema ushike, hata kama hutaki kushika, shika tu, kwa sababu itakusaidia. Na ukienda kwako nyumbani, enda uketi chini bila mimi kuongea na bila kuniona mimi. Uketi chini ufanye mahesabu, uone ni milango ngapi ambayo ilifunguliwa na Mungu, na ukasema haha nĩ honeku kamweke, haha hena gacĩra, ũgakena no karelax. Ũgĩkinya harĩa ũgakora nĩgekĩre mĩigua. Kwa sababu ni lazima tuombe na tupigane vita vyema vya imani ili tuweze kustahimili na kuipitia ile milango ambayo Bwana ametufungulia katika jina la Yesu. Wakati wa Paul kufurahia huduma ulikuwa umefika. Imagine nyina Shiro, o rĩrĩa aciari marera ciana. Nilikuwa naongelesha wamama wengine nikawaambia, itatubidi tuombe na tumsihi Bwana, isiwe wakati tumesumbuka kulea watoto, isiwe wakati watoto wako wamefanikiwa. Huyo mtoto anaweza akakupigia simu akakwambia mam, akakwambia dadi, ninataka nikutumie 10,000 ufanye kile kinakusumbua. Huo ndio wakati wazazi wanashikwa na magonjwa, wasifurahie ile milango ambayo Bwana amefungulia watoto wao. Kama mzazi hatakufa, unakuta magonjwa imejaa. Mimi Disemba huwa inafika, naona watu wakinunulia mama zao mavazi na nguo. Ninasema wakati sikuwa na uwezo wa kununulia mama yangu kitu, alikuwa hai na heri wa afya. Lakini wakati niko na uwezo, ninaweza mpeleka botiki nimnunulie nguo na kiatu, ashaenda. She is already gone. Na hii ni vita tunafaa kupigana. Ninashiro, hii ni vita tunafaa kupigana. Tutikurera ciana tuge ithuĩ wĩra witũ nĩ twarĩkia. Nĩ tũrabatara gũkenerera irathimo cia ciana citũ. Tunafaa kukaa pale tufurahie watoto wetu wakibarikiwa, tuwaone wakitangazwa kwa ma TV vile wameenda mbali, tuwaone wakifanya mambo makubwa, wakitajwa mahali jina lako linatajwa ukiwa uhai. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩngeyonera wega wa Ngai ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Wega wa Ngai nĩ irathimo na mĩrango ĩrĩa Ngai witũ atũhingũrĩire. Na ni vyema uelewe, hakuna mtu anaweza kukusaidia Pigania mlango wako, Minister Peter. Hakuna mtu anaweza akakusaidia kupigania mlango wako. Wewe peke yako ndiye unaweza kupigania mlango wako, kwa sababu kila mtu ako na mlango anang'ang'ana auingilie. Na nyinyi wanarika, mkiona mumefanikiwa, na tafadhali wazazi tuombee watoto wetu. Wanafanikiwa wanatoroka makanisani, wanafanikiwa wanaanza kusema hakuna Mungu, wanafanikiwa wanasema hawajui kanisa. Na si kupenda kwao, ndio ile milango ya baraka Bwana amewafungulia wasiifurahie, kwa sababu wamepatiwa nguvu za kusoma, ni nguvu za kuzaa. Wamepatiwa nguvu za kupata kazi, ni nguvu ya kuzaa. Lakini walipozaa, ile nyoka iko Ufunuo 12 imegojea kile kimezaliwa imeze. Kuna mtu alikuwa anaambia overseer juzi, akamwambia vile mtoto wake aliajiriwa na vile alifutwa kazi. Imagine, Mwathani arogocwo. Sio rahisi uajiriwe na serikali alafu ufutwe. Imagine mtoto wako anapita milango yote, anaingia nursery, anaingia primary, anaingia secondary, anaingia university, anaajiriwa kazi. Wakati ameketi chini afurahie mshahara wake, anafutwa kazi. Makosa ndio hiyo inaingia, anafutwa kazi. Milango mikubwa kanisa imefunguliwa kwa ajili yetu, lakini maadui ni wengi. Lazima tujielewe, tupigane. We have to understand ourselves. Na ni lazima tujifue yale mambo ambayo inatusuiria. Tujifunge silaha zote za vita ambazo ziko katika Waefeso 6 na mstari wa 10. Twiohe indo cia Ngai ciothe cia mbara nigetha tuhote gwĩtiria mũthenya wa ũũru, tondũ mĩthenya nĩ ĩrarũra. Hebu tusome katika kitabu cha Wakolosai nikiendelea kumalizia. Colossians chapter number 4. Hata nyinyi watumishi wa Bwana mumekaa upande wangu, usikae hapo useme kwa sababu wengine mlifanyiwa ordination hapa, kwa sababu Mungu alisema nitaenda mbali, sijui nitakuwa nini. Lazima mpigane vita. Kufika hapo Mungu alisema sheitani arĩho Ngai akĩaria na nĩaiguire kĩrĩa Ngai aria igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu, na o rĩrĩa Ngai aririe no rĩo okĩrire. Mwathani arogocwo. Ona niĩ ngĩmenyaga vita zingine huwa ninapigana, nimenyaga ni ule mlango mkubwa wa huduma ambao Bwana alinifungulia, ambao Bwana alisema Mama Gitau nitafanyika. Tafadhali niangalieni nikiwaambia altar team. Excuse me, Mama Edwin, ndora tu ndagũthaitha. Ngwĩre onakorwo Ngai nĩ aririe rĩ, mũrango ũcio nĩ kũrĩ thũ yarahũkanirie nawe. O rĩrĩa Ngai aririe nĩ agagũtua rĩ, nĩ kũrĩ ngoma yarahũkanirie nawe. Grace wakwa, onakorwo Ngai nĩ aririe nĩ ũgatuĩka rĩ, o rĩrĩa Ngai aririe rĩ, nĩ kũrĩ ngoma yarũgamanirie nawe. Ona gũtiramakania nũ wakũrutĩire prophecy, ũcio arutire wĩra wake no kĩrĩ wĩra ũrĩa mũtigaru nĩ waku. Na nĩkĩo andũ aingĩ manogetio nĩ kwa Ngai, makauga Ngai nĩ wa maheni. Tondũ Ngai aria tũtimenyaga kuoya ithenya ritũ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai oiga nĩ ahingũra mũrango, hĩndĩ ĩrĩa Ngai oiga nĩ ngũrathimana, tũtimenyaga mbinu cia kũrũa tũingĩrĩre mĩrango ĩyo. Na twaingĩrĩra rĩ, tũmenye kwĩna ndamathia ĩrenda kũhĩtũka na irathimo citũ. Rĩu Bibilia ĩrakiuga atĩa mũraini ũcio wa Akolosai 4 mũraini wa 3? Ni Paulo alikuwa anaongea tu haya maneno. Anasema, washa tuanze mstari wa 2.
Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Dumuni sana katika kuomba. Hakuna njia ingine ya kupigana vita isipokuwa maombi. Ile njia rahisi ya kupigana vita ni maombi. Kuna watu hawapendi kuulizana, lakini kama wewe unapenda kuuliza, uliza jirani yako. Wĩrĩga kwĩhinga rĩ ũhoere mũtũrĩre waku? Wĩrĩga rĩ kwĩhinga ũhoere famĩlĩ yaku? Wĩrĩga rĩ kwĩhinga ũhoere gĩthomo gĩaku? Wĩrĩga rĩ kwĩhinga kũrara ũguo ũtarĩ toro ũkĩra Ngai destiny ya ciana ciakwa nĩ ndamĩtunyũkithia moko-inĩ ma thũ? Na kuna kitu kingine nataka nikuambie, kama hauombagi usiku, ni vyema uelewe kuna kazi hufanyika wakati watu wamelala. Na wakati watu wamelala, ndio shetani anaiba destiny za watu, anaiba destiny za watoto wetu, anaiba furaha ya familia zetu, anaiba biashara yako. Kwa hivyo kazi yote baya inafanyika usiku. Na kuna kitu mimi nilijifundisha, hata kama sitaomba muda mrefu, hata kama sitapata nafasi ya kuomba usiku, kuna maneno siwezi lala kama sijayataja. Ni lazima ninenee ulimwengu wa roho, tondu muthenya gwĩ ciugo ciatinda ikĩario. Kana wĩciragia kũrĩa guothe wahĩtũkĩra nyina Shiro andũ maugaga ũrĩa wĩ mwega? Kũrĩ ũhĩtũkaga ũguo agakũmena, agagwĩta gĩtumia, ũngĩ agagwĩta gĩthuri, ũngĩ akauga maya mana ma ng'ania rĩ, kĩrĩa gĩbiacara kĩa ng'ania rĩ, na wewe unaenda usiku unalala. Hiyo maneno ambayo hunenwa na maadui mchana, shetani anachukua usiku, ndiyo inafanyishwa kazi na shaitani usiku. You have to denounce every evil spoken word. Kabla ulale, denounce every evil spoken word against my family, against my children, against my business, against my husband, against my wife. Denounce, cancel. Onakorwo nĩ ũraigua gũcũngama, ũkera Ngai, Ngai nĩ njũĩ nĩwe wathondekire ũtukũ na nĩ ndoka gũkoma, no nĩ ngwenda itanahaica gĩtanda gĩakwa. Na nĩkĩo Daudi oigire, ndingĩhamba gĩtanda gĩakwa, kĩrumia gĩakwa, imone ciakwa itingĩona toro. Onawe ũtue kuma mũthenya wa ũmũthĩ, hakuna siku nitalala kabla sija cancel maneno ya adui na ya shetani ambayo inanenwa mchana. Charles, haujui ni watu wangapi wanakuchekesha, unafanya harusi, lakini wakitoka huko haujui ni maneno gani wanaongea. You never know. Usilale, hizi siku zimebaki, usikubali kulala siku hata moja kabla huja denounce, kabla hauja cancel maneno yote ambayo maadui wanaongea, unaicancel usiku, tondu wakoma ũtacikanjĩte nĩcio shaitani oyaga akarutithia wĩra. Wagĩtaũ ũngĩkanja ciugo iria twatinda tũkĩaria njũru igũrũ rĩaku. Pastor Kihungi, ile maneno tumeshinda tukiongea juu yako, ukicancel kabla hujalala, mapepo inajaribu kukuataki nayo Agnes. Mungu akasema hii ashaondoa. Maũndũ maya mothe nĩ eheririe. Nĩkĩo Bible igaga ikaragai mwĩiguĩte mũterigĩtwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa mbere 5 na kamũraini ka 8, ikaragai mũterigĩtwo, nĩ tondũ shaitani mũcukani thũ yanyu rĩ, acangacangaga ta mũrũthi, anazunguka kama simba akitafuta mtu wa kumaliza. Akikuta wewe umelala hujielewi, anafunga hiyo milango, anapigana na hiyo milango. Akikuta haujakesha, anasuiria baraka yako ambayo Bwana ameashiria. Na ũtũrage ugaga ndũrĩ mũrathime, na rĩngĩ irathimo ciaku Cinyitĩirwo thĩ ya kĩroho nĩ mũthamaki wa Persia. Kwa hivyo anasema mkituombea na sisi pia kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Onyite hau mbere, mkituombea na sisi pia kwamba Mungu atufungulie mlango. Kwa hivyo kila mlango unahitaji maombi. Ndio mlango ufunguke ni maombi, ndio upitie ule mlango ni maombi, ndio ufurahie matunda ya ule mlango ni maombi. Prayer, prayer, prayer. And the Bible says that we pray without ceasing. Tuombe bila kukoma, tuombe bila kuishiwa na nguvu, tuombe bila kufika mahali tusikie kama tumeomba sana. Pray without ceasing. Mwathani arogocwo. Can you imagine wewe mama, bwanako ameajiriwa, anapata kazi, anapata pesa, zinakuliwa na uko, na wewe unakaa kama kitu haieleweki. Kuna wamama nilikuwa ninawaambia pale, ile mama mmoja alikuja akanielezea vile mambo imekuwa kwake na vile kumekaa, kwa sababu alipofunguliwa mlango mkubwa alipumzika, akaketi chini. Kazi yake ni kukula na kukunywa na kulala, bila kujua huo mlango ambao Bwana amefungua wa mume wangu kubarikiwa na kupata mali na pesa, adui yako pale asuilie ni ufurahie. Na tafadhali, huu si wakati wa kupigana vita zingine ambazo hazina maana. Pigania milango. Rĩu cenjia mũrũĩre wa mbara. Mwathani arogocwo kanitha. Mũndũ rĩu acenjie mũrũĩre wake. Ndũkae kũrũa mbara itarĩ na gĩtũmi ũkore mĩrango yaku nĩ ĩhingirwo. Arahũka ũrũĩrĩre mĩrango yaku rĩu. Arahũka ũrũĩrĩre irathimo ciaku rĩu. Mũthamaki wa Persia arekererie irathimo. Kwa hivyo ndio tuingilie hiyo milango, we need the grace of God to help us to persevere. Itusaidie perseverance, kufuatilia. Rũmĩrĩra biũ ĩyo mĩrango, rũmĩrĩra. Niĩ njikaraga ũguo ngaririkana maũndũ marĩa Ngai anaria, onakorwo kwĩ mbara ndĩraigua ta cingĩnjokia na thĩ, ndaririkana kĩrĩa Ngai aririe nĩ arekereirie, ngokĩra ngathiĩ kũrũa, ngatigana na arĩa mararũa na niĩ, ngatigana na thũ iria irahũra, ngathiĩ kũrũa na thũ ĩrĩa ĩrenda kũndigĩrĩria nyingĩrĩre mũrango. So we need the grace of God and we can get it through prayers. Neema tutaipata tukijitoa kwa Bwana kwa kuomba na kuachana na mambo isiyo ya maana, kuachana na maneno isiyo na msaada. Tunapigana vita zingine huku za vijiji, za wamama, za wazee, za biashara, za two term na one term. Tunapigana vita zingine za kanisa, huyu hakai, huyu hawezi, huyu hajui, na wewe haujielewi. Wewe mwenyewe haujielewi. Kuna vita iko mbele yako, unafaa kupigana kwanza. Mwathani arogocwo. Ũrũaga mbara irĩkũ? Mbara ĩrĩa ũbatiĩ kũrũa nĩ ĩno ya kũrũĩrĩra mũrango. Tũgĩe na hinya wa gwĩtiria through challenges, opposition and putting effort in prayers. Na kuna tulikuwa tunaongea juzi na Minister Hortensia juu ya maombi, na tulikuwa tunaona vile watu wanazuiliwa kuomba. Saa hii ukiuliza watu hapa kama wanaomba, utasikia mtu akikwambia ninaamuka, ninajaribu kuomba, ninashindwa. Na wakati umeona, ukitaka kujua uko under attack, uko under spiritual attack, ni wakati unajaribu kuomba unashindwa. Hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua nyina Rahabu ũrageria kũhoya na ndũrahota, wĩ under spiritual attack, nĩ ũatakĩtwo, thĩ yaku ya kĩroho nĩ nyite, na no nginya tũhoe ĩkwamũke. Wakati mwingine mimi huwa ninajaribu kuomba, unaomba usiku. Mi napenda kuomba usiku.
Wakati unaomba unasikia ya kwamba hauwezi, hauna nguvu, hakuna breakthrough, unaamuka, unazunguka hiyo nyumba, unaenda jikoni, unaenda yani unajikuta unajaribu hata kutoa maneno, unashindwa. Na ukielewa uko under spiritual attack, haufai kusema hakuna uwepo, haufai kusema hakuna neema. Wakarĩithi mũndũ ahoyaga nginya ũgatũrĩkania. Niĩ ndanokĩra ũguo kũhoya ngaigua nĩ kũnyitanu na nĩ kũmũ mũno, Minister Ann, na ngaigua ndĩrenda kũrĩa na nĩ kĩndũ we mathaa makĩru ma kũrĩa. Na nikaingia jikoni, nilikuwa nimepika mukimo hiyo siku, na nikaingia jikoni na ngĩrũma kĩmũkimo kĩnene mũno, ngĩkĩhũrĩrĩria ũguo rũhĩ-inĩ, tondũ rĩu rĩ ndĩraigua ndibatiĩ kũhoya, batiĩ kũrĩa. Na ngĩthiũrũrũka mũno ngĩrĩaga mũkimo, na nyina Shiro ngĩrĩa mũkimo ũcio no nderaga Ngai thengiũ Mwathani, ngarũma hĩndĩ ĩyo githĩ to kũma kũroma, lakini sikutoka hapo mpaka wakati nilipenya na nikasikia mbingu imenifungukia, nikaomba kukapambazuka. Kafika saa 11. Ni lazima tupigane, na ujue hata ulimwengu wako wa kiroho huwa unashikwa ndio ulale, ushindwe na kupigania milango ambayo Bwana amefungua kwa hayo. Kwa Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Nafasi zote ambazo Bwana anafungua, it requires faith, wisdom and prayer to walk through the open door. Inahitaji imani kubwa, inahitaji maombi na inahitaji ufanye kazi ya kutembelea ile milango na kuingilia ile milango ambayo Bwana amekufungulia katika jina la Yesu. Iyo milango nyina rũgũrũ ndĩrauga mĩrango ĩyo yanahingũrwo nĩ Ngai tũkarekererie kahingwo nĩ thũ. Na nĩwaigua ũrĩa Revelation ĩroiga thĩinĩ wa Revelation 3 mũraini wa 7 atĩ mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩire eraga kanitha wa Philadelphia, mũrango ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. No Paulo oiga mũrango nĩ mũhingũre mũnene no thũ nĩ nyingĩ. Nĩ mũhingũre no thũ nĩ kĩ? Nĩ nyingĩ. Na thũ ti andũ, na ũcio ũngĩ thũ ti andũ, tondũ rĩu mũndũ kũrĩ mũndũ wambia kũikia ritho auga ng'ania na ng'ania icio nĩ thũ, ũrĩa nĩ thũ ya ng'ania. Thũ itũ nĩ ĩmwe, na thũ itũ nĩ shaitani. Shetani ndiye adui. Tiga gwĩtua thũ ya andũ arĩa angĩ, tiga gwĩtua gũtua arĩa angĩ thũ, onakorwo ũcio nĩ thũ, no harĩa ateiguire akĩhũthĩrwo nĩ shaitani. Lakini adui ndiye shetani, ndiye adui yetu na ndiye tunafaa kupigana na yeye. Ndiyo milango yetu ambayo Bwana amefungua, tuingilie katika jina la Yesu. Simama na miguu yako. Tunapomalizia tumwambie Bwana dakika 2 tu, umwambie Bwana wa mbinguni, Baba nisaidie ile milango.